Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps na leo tunasonga mbele na recap ya episode ya tatu ya Goblin. Kwa wale wageni basi pitia episode ya kwanza na ya pili kabla kutazama episode hii hapa ya tatu. Na pia usisahau kulike na kusubscribe ili kusaidia video hii hapa iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Tunasonga mbele tulipoishia na leo kuna watu wameakanyaga. Taa zinapasuka na nyingine zinalipuka, wakati wazee wa zamani wanasogea taratibu juu ya chupa. Na binti moyo wake unafarijika anapogundua huyu anayekuja ni yule mtu wake wa faida. Sasa jamaa anauliza, oya, hawa watakuwa kina nani? Usalama wa taifa nini? Taa za gari zinapasuka na muone anaona hapa tutakufa hapa. Anamwambia mwenzake unasubiri nini? Endesha gari tuondoke. Lakini waondoke waende wapi? Gari inakatwa kati kati. Wakiwa wanashangaa binti ndio huyo anasepa. Yote hii ni kazi ya mtaalamu wa zamani wanamuita Mr. Kim. Basi binti akiwa analia anashangaa kipande cha gari kimesimama. Anapoangalia anakuta ni Grim Reaper anampa hai. Na baadaye anakuja Mr. Kim kumshusha, lakini Yontaki bado ana wenge. Anamuuliza, vipi, umeumia sehemu yoyote? Lakini binti analia tu maana bado anauoga. Sasa huwezi amini, kipande yote ya gari ilikuwa imeshikiliwa na Israeli. Kwa hiyo anapotoka tu kitu inashuka. Yontaki anasema, unaniuliza kama niko sawa na wakati umelikata gari namna hii? Ila Mr. Kim anamfunika na skafu alafu anamwambia, nisubiri hapa hapa nakuja. Lakini binti anamkimbilia anamuuliza, unataka kuwafanya nini hawa? Unataka kuwaua? Mtaalamu anasema hamna, sio hivyo. Na binti anamuuliza, kama sio hivyo, kwa nini umekuja na Grim Reaper? Kwa nini usije peke yako? Na Israeli anasema hiyo ina make sense kabisa. Kwa nini uje na mimi wakati hutaki kuua mtu yoyote? Lakini Goblin anamwambia usijali, nilitaka tu kuonyesha ni kiasi gani nimekasirika. Hamna mtu yoyote anayekufa leo. Anaposogelea wauni wanalia tu, usituue mkuu, usituue, tafadhali usituue. Anawaambia hii barabara naipoteza kuanzia sasa. Hakuna mtu wala mnyama atakayepita ndani ya siku mbili. Mtasikia maumivu makali lakini hamtakufa. Na baada ya siku mbili polisi ndio watawapata. Mtalipia makosa yenu katika mikono ya polisi, lakini mumshukuru sana binti, maana bila yeye mngelipia makosa yenu mikononi mwangu, na sidhani kama mngefurahia hiyo kitu. Na baada ya kusema hayo, ni zamu ya Israeli kuwaroga. Anawaambia kuanzia leo nyie ni maadui ambao kamwe hamwezi kupatana na kila siku mtapigana. Ajali hii leo imesababishwa na ugomvi baina yenu na hakuna kitu wala mtu yeyote mliyemuona hapo usiku huu. Sasa wanapoondoka binti anauliza, gari yenu iko wapi au mmekuja kwa miguu? Mtaalamu anamjibu anasema sisi huwa tuendeshi magari. Binti anasema ah, lakini naomba niulize kitu. Hivi nimeshakufa au vipi? Maana hii barabara haina gari yoyote au ndio barabara kuelekea mbinguni? Sasa kumbuka Mr. Kim ameroga hii barabara, kwa hiyo hakuna gari itakayopita barabara hii ndani ya siku mbili. Basi baadaye akiwa hotelini, binti anamuuliza, ulijuaje kama nipo hatarini? Maana sikufanikiwa kuuzima ule moto. Mtaalamu anasema nilisikia sauti yako inaomba msaada, kwa hiyo nikajua upo hatarini. Binti anasema okay, nisamehe kwa kukusumbua wakati mimi sio mchumba wako. Na pia nashukuru sana maana nimeambiwa wewe ndio uliyemsaidia mama yangu mpaka mimi nikazaliwa. Kwa hiyo bila wewe mimi nisingelizaliwa. Asante sana kwa hilo. Na kuanzia leo sitakuchukia tena. Mr. Kim anauliza, mbona kama vile bado unanichukia? Binti anasema hapana, lakini kuanzia leo sintokufikiria wala sitakuishi uje. Kwa hiyo wewe relax na endelea na maisha yako na kuombea ukutane na mchumba wako atakayekupenda. Alafu binti anaondoka. Mtaalamu anamwambia, sasa kama ukiondoka nani atakayelipia kichakula? Maana mimi sijakigusa. Yontaki anasema, lakini wewe si ndio umenileta huko hotelini, alafu mimi hapa sina hata mia. Mr. Kim anamwambia, okay sawa, mimi niko tayari kulipia kama wewe utakula hiki chakula. Maana najua tokea umetekwa haujala chochote mpaka saizi. Yaani hawa, yaani kazi ipo. Sasa kesho yake asubuhi Inua anamletea document Mr. Kim kuhusu maisha ya Yontaki. Na dogo anaeleza kwamba binti anateseka sana. Wanaomtesa ni anti yake na watoto wake wawili, na mpaka mtaa mzima unajua namna binti anavyoteseka. Mama yake alimwachia milioni 150 benki na wanamtesa kwa sababu wanajua akifikisha umri wa kuzitoa pesa benki hawataweza kumfanya kitu. Alafu dogo anauliza, lakini anko, kwa nini umeniagiza kufanya huu uchunguzi? Na Mr. Kim anamwambia, nataka niwape adhabu. Adhabu yenyewe sasa, anataka kuwapa dhahabu. Inua anasema, anko, hivi unaumwa? Wewe umeona wapi dhahabu ikawa ni adhabu? Kama ni hivyo basi na mimi nataka uniadhibu. Inua analilia kabisa kuadhibiwa, maana anaona we, hili si dili hili. Adhabu gani? Lakini Mr. Kim anatumia uchawi kuzihamisha dhahabu mpaka kwenye drawer ya Yontaki nyumbani kwa anti yake. Wakati wa anti yake analalamika juu ya madeni na watoto wake wanamwambia, si ulikopa mwenyewe? Kuna mtu aliyekulazimisha kukopa? Anaambia nisingekopa mngekufa njaa nyewe wapuuzi. Sasa anapoingia kutafuta kadi ya benki sina kutana na dhahabu. Yaani mpaka anataka kudata. Anasema huyu mpuuzi kumbe katoa pesa benki kabadilisha kuwa dhahabu. Ndio maana kitabu cha benki nimekitafuta sijakipata. Sasa hii familia imejaa tamaa kweli kweli. Kila mtu anataka posho. Hii inapelekea na Kasebelo anaziangalia dhahabu mpaka usiku. Hakuna anayemwamini mwenzake. Watu wanajiweka makofi ili wasilale. Kahawa inageuka maji, lakini mwisho wa siku mshindi huwa ni mmoja tu. Ile kusinzia kushtuka kumekucha. Anamwamsha mama yake, mama, dada amekimbia na dhahabu. Msako unaanza na binti apokee simu. Wakati wa Goblin yuko hoteli anawaangalia tu. Upande wa pili hospitali leo kuna Maisraeli wamekusanyika, kumbe wako zaidi ya mmoja bana. Wote hao ni Israeli. Na leo kuna binti amekuja kujitambulisha maana ni mgeni kazini. Na muda sio mrefu kuna mgonjwa anaingizwa hospitali na Israeli anafuata mpaka udini. Daktari akiwa bize kumhudumia mgonjwa ndio anapewa taarifa. Anaambia Mr. Choi, umri miaka 33, sababu ya kifo kufanya kazi bila kupumzika kwa muda mrefu.
Dah, daktari ndo anaona mwili wake huo ameshakata moto. Sasa huku upande wa pili kwa wao wapendanao wawili wanajifanya wapendani, lakini kazi yao kubwa ni kuwazana tu. Kila mtu anamwaza mwenzake, kila mtu anakumbuka alichokifanya na mwenzake. Mambo ya malavidavi haya, mambo ya upendo. Basi baadaye kidogo Yontaki anaingia library, anatafuta kitabu ambacho alihifadhi zawadi aliyomwandalia Goblin lakini hakumpatia. Na akiwa anakitafuta kitabu ndo anasikia kuna mtu analalamika kwamba amekuta ua kwenye kitabu. Binti anasogea maana ni ua lake na mtu mwenyewe ni Inua. Basi binti anamwomba wakae chini wazungumze, na binti anamwomba kwamba niuzie basi hicho kitabu. Dogo anampiga pesa ndefu, anamwambia bila 100,000 sikupi. Binti anajibu kwamba punguzo, lakini dogo anakaza, anaambia nataka pesa cash, 100,000 cash, yani aka kainua aka. Basi binti inabidi alipie tu maana hana namna. Anaporudi nyumbani Inua anamkuta babu yake amekuja. Babu yake anamuuliza, huyu ni mgeni wako? Maana ikigundulika dogo amepangisha chumba ni msala. Anasema ah, mimi hata simjui. Eti mkuu wewe ni nani? Lakini kama bahati anakuja Goblin na Israeli anaamua kumsaidia dogo. Anasema mimi ni rafiki yake na yule pale. Inua anapoona hivyo anaamua kuongezea chumvi. Anasema ah, kumbe wewe ni rafiki yake na anko, babu. Huyu atakuwa amekuja kumwaga anko maana si anaenda Ulaya. Leo amekuja kuagana hawa. Dogo ni chizi sana huyu. Upande wa pili Ina anamuuliza Yontaki, siku hizi unalala ofisini au unakwaje? Mbona nakuta miswaki ofisini? Binti anamwambia ni kweli, naomba unisamee. Nilishindwa kukwambia, nilijaribu sana kuandika notes nikupatie lakini nikafeli. Lakini anapoomba msamaha Ina anamwambia usiwaze. Yaani madam kiukweli hanaga makuna mtu. Ni mtu mmoja safi sana. Basi anachukua bahasha na kumpatia binti, anamwambia huu ni mshahara wako wa wiki hii. Binti anamshukuru lakini anamwambia hamna haja kunishukuru, hilo ni jasho lako mwenyewe, acha kuwa mwepesi bana. Naamini ukiwa na bosi kama Ina lazima utaenjoy. Sasa baadaye akiwa nje anachoma nyama, anakumbuka ile siku ya ajali. Mawazo yanambeba kabisa mpaka nyama inaanza kuwaka moto. Anaposhtuka na uzima moto ndo anagundua alichokifanya. Anasema hamna, hamna, sijakuita, sijakuita usije. Sijakuita Mr. Kim usije. Huku Mr. Kim tabasamu mpaka kwenye masikio, amefurahi mwenyewe ameitwa. Anapenda kweli kuitwa na binti. Sasa anapofika anajifanya kama vile amechukia. Anamuuliza kwa nini unanisumbua sumbua? Mimi nilikuwa nasoma zangu vitabu. Binti anasema ni bahati mbaya bana, nilikuwa nachoma zangu nyama ikaungua, nilipoizima ndo nikakuita, sijakuita makusudi. Mr. Kim anamwambia basi ngoja nirudi zangu nikasome vitabu. Lakini binti anamzuia anamwambia subiri kwanza. Nimeunguza nyama kwa ajili yako. Nilikuwa nawaza swali lako uliloniuliza kwamba kuna kitu ambacho nitakiwa nikione kwenye mwili wako ili uniamini kama mimi ni mchumba wako. Jamaa anamuuliza kwa hiyo unakiona hicho kitu au? Binti anamjibu siwezi kukwambia hata kama nakiona, maana sitaki unipende tu kwa sababu tu nakiona hicho kitu. Nataka upendo wa kweli. Jamaa anamwambia niambie basi kama unakiona. Auone kitu kama kinanipa maumivu makali hivi. Binti anamwambia ah, kumbe ndo hicho. Anaambia he, unakiona? Binti anamwambia mimi nipo busy na kazi, nitakwambia baadaye. Sasa Mr. Kim ana hamu ya kujua kama binti anakiona. Anaambia nipe majibu basi, anamtoa mpaka binti auti. Anamnunulia nyama, anaroga watu kumfurahisha binti, lakini mwisho wa siku anapomuuliza binti bado anamkazia. Anaambia nimeenjoy sana siku ya leo, lakini hapa ndo tunatengana. Mimi naenda zangu huku, kila mtu ana 50 zake. Bye. Anapoondoka anafika mbele kidogo, anageuka, anakuta mtaalamu anamwangalia. Anatamani kumwambia lakini hasemi neno. Mr. Kim anaporudi nyumbani anamkumbuka binti, anatabasamu mwenyewe. Ina maana amefurahi japokuwa hajaambiwa kitu lakini amefurahi. Inua anapoona tabasamu anaambia uncle leo una furaha sana eh. Sasa Inua anasema uncle mpangaji hajarudi bado kazini. Leo kutakuwa kuna watu wengi sana wamekufa. Uncle nimejifikiria sana, nimeamua na mimi nataka nikifa niwe Grim Reaper kama mpangaji. Sasa Mr. Kim anamueleza kuwa ili uwe Israeli lazima uwe umetenda dhambi kubwa. Alafu ndio anashtuka. Anamuuliza, "He, umejuaje kama yule ni Grim Reaper?" Dogo anasema kwani umesahau siku ile ulipokuwa na huzuni? Mkawa mnaitana huyu Grim Reaper, huyu Goblin. Na sio hilo tu, sura ya Israeli siku ile ilikuwa mbaya na mdomo lake lekundu kama amekunywa damu. Anapogeuka anakuta Israeli amekaa tu anamwangalia. Acha akimbie. Lakini utamkimbia Israeli utaweza? Anamuuliza wewe, umejuaje kama mimi ni Israeli? Dogo anasema nitashindaje kujua wakati mnafitika fitika kama hivi? Mtaalamu anaona kweli hiyo ni point. Basi baadaye kwa supermarket Goblin anamwambia Israeli, najua upendi kuishi na mimi. Sasa mimi naondoka lakini nataka uniahidi hautamgusa Yuntaki. Jamaa anamwambia unaondoka lini? Anaambia naondoka baada ya siku mbili, umefurahi sasa? Kiukweli hao jamaa hawapendani. Binti anaporudi nyumbani usiku anakutana na Mr. Kim, na Mr. Kim anamwambia nimekuja kukuaga maana muda sio mrefu naondoka kwenda Ulaya. Na pia anamwambia ndani hakuna mtu maana familia yako nzima imeondoka. Wakati ule Kimshina anakutanisha watu wawili kwa makusudi kabisa. Anatumia pete fulani hivi ambayo pete hii hapa ina historia kubwa sana nyuma yake. Mtaalamu anapoiona pete anajikuta analia bila kuelewa analia nini. Kabla hajaichukua binti anaiwahi. Anapogeuka anakuta jamaa analia. Anamuuliza unalia nini? Kama unaitaka pete mimi nitakupatia, lakini sharti langu ni moja tu, nipe namba yako ya simu. Sasa Grim Reaper anaaga simu, anaambia mimi sina simu. Binti anamwambia okay, kama unataka kunipa namba yako ya simu mimi naivaa. Sasa mtaalamu anamwambia sio shida, niandikie namba yako kwenye karatasi mimi nitakupigia. Wakati bibi anawauliza, kwa hiyo mnalipia kwa kadi au cash? Hata hivyo haijalishi nani atakayelipia pete hii, maana wote wawili mtalipia gharama kubwa sana baadaye. Sijui anamaanisha nini, lakini tutajua mbele ya safari. Basi jioni binti akiwa anafanya usafi, kale kamzimu kanakuja, kanamuongelesha lakini anakapotezea. Kanasema kama unataka kuongea na mimi naua watu wako wote wa karibu, naanza na bosi wako huyo hapo. Lakini leo Ina amevurugwa mpaka mzimu anashtuka. Ina anasema, yani mimi ni piskali hivi lakini jamaa hajanipigia simu mpaka saa hizi. Toka mchana. Binti anaambia kama vipi achana naye, mbona ni mzuri? Niachane naye wapi?
Yule jamani handsome, sije kuona handsome kama yule. Ina kiufupi amedata. Anasema kwa nini anipigie simu? Wakati kumbe jamaa naye anawaza, anaanzaje kumpigia simu? Atamwambia nini? Na mara nyingi huu ndio uhalisia. Unakuta mtu apigi simu sio kwamba hataki kukupigia, ila anashindwa atakupigia akwambie kitu gani. Basi leo binti anapofika nyumbani anakuta wanatoa vitu vyote ndani. Anauliza nini kinaendelea? Anaambiwa anti yako ameshauza nyumba. Kama unataka makochi chukua, lakini nyumba hii ishauzwa. Yaani ukiwa na shangazi kama huyu unaweza kumkata moto. Upande wa pili leo Mr. Kim ana huzuni sana maana binti hajamuita tena na kesho na safari ya kuelekea Ulaya. Israel anamwambia kama una huzuni sana usimpigie simu. Lakini anasema namba zake sina. Mali zote hizi nilizo nazo hazina maana bila kumpata mchumba wangu. Mlipa anamwambia kama una huzuni sana nenda sehemu ambayo umekutana mara ya kwanza kabisa, huenda utapunguza mawazo. Upande wa pili kumbe binti naye yuko baharini, anasema mama, unaendeleaje huko uliko? Vipi hali ya huko uliko ni nzuri kuliko huko duniani? Maana mwanao sasa hivi nimekuwa mpweke sana. Sina mtu yoyote wa kuniuliza unaendeleaje, sina mtu yoyote wa kunikumbatia. Naongea na wewe leo, nataka ujue kwamba siendelei vizuri, maisha yangu yamekuwa ni mvua ya matatizo. Na wakati huo mvua inaanza kunyesha na binti akiwa analia anashangaa mwamvuli juu yake. Anapogeuka anakuta ni mtaalamu wa zamani amefika, Mr. Kim. Anamwambia mvua inanyesha kwa sababu mimi nina huzuni. Binti anauliza una maana gani? Anasema hii mvua inaponyesha basi ujue mimi nina huzuni. Lakini binti anapomwona mtaalamu tayari anajisikia poa. Anamuuliza kwa hiyo ikitokea mafuriko ndio ina maana unakuwa na huzuni Pro Max au inakuwaje? Mr. Kim anasema hamna, mafuriko sio mimi, ni hali ya hewa tu. Lakini kwa nini uko hapa peke yako na baridi yote hii? Binti anasema katika maisha kuna hatua nne: kupanda, kumwagilia, kuvuna na mwisho kufurahia mavuno. Lakini naona kama vile maisha yangu yamekwama kwenye hatua ya kumwagilia kwa muda mrefu. Na mtaalamu anasema ni kweli maisha yako ni magumu sana. Kwa mtoto wa kike ni ngumu kuvumilia maisha kama hayo. Binti anasema ndiyo, lakini unaweza kunifariji kama ukinishika mkono, kunikumbatia, ukanipa milioni 5. Yaani ukifanya hivyo huzuni yangu yote itaondoka. Binti ana vituko na leo finally anampatia ile zawadi. Na mtaalamu anamwambia nimekuja kukuaga kwa mara ya pili, kesho ndio naondoka. Binti anasema hey, na mvua imeanza kukatika. Anasema yeye ni kwa sababu nimeanza kujisikia vizuri sasa hivi. Basi baada ya hapo wanazungumza mawili matatu na mtaalamu anaondoka. Na baadaye akiwa nyumbani Mr. Kim anashtuka mlango unagongwa. Hii nyumba haijawahi kutokea mtu akagonga kengele, maana hawanaga mazoea na majirani na wala wana ndugu wa jamani, mashetani mashetani tu. Sasa Goblin anamwambia Israeli, "Oye, atakuwa ni nani huyu? Mimi sijui, nenda kafungue, nenda wewe." Wanabishana, kila mtu anaogopa kufungua mlango. Israeli anapoenda kufunga mlango anakuta ni bibi ya Untaki. Anamuuliza, samani, hii ni nyumba ya Goblin? Jamaa anasema hapana, ni nyumba yangu, unataka nini? Binti anasema basi nimekosea nyumba. Anapogeuka anakutana na Goblin. Jamaa anamtimua Israeli afu anamuuliza binti, umejuaje ninakoishi? Binti anasema nimeuliza mizimu imenielekeza, lakini huyu anafanya nini hapa? Au mnaishi pamoja? Jamaa anasema hamna, amehamia leo leo. Lakini swali langu ni kwamba wewe umekuja kufanya nini hapa? Binti anasema nimekuja kukujibu swali lako ambalo umeniuliza kwa muda mrefu, lakini kabla sijakwambia nataka ujibu maswali yangu. Moja, kama nakiona hicho kitu tutafunga ndoa leo leo au inakuwaje? Mbili, kama nakiona hicho kitu utanipatia milioni 5? Tatu, kama nakiona hicho kitu utagairi safari yako kwenda Ulaya, utabaki Korea? Mtaalamu anamuuliza kwani unakiona hicho kitu? Lakini binti anasema kwanza chagua moja kati ya hayo matatu. Mr. Kim anasema thibitisha kama kweli unakiona hicho kitu ndio nitakuamini. Ni kitu gani unachokiona? Binti anasema nakiona kweli, niko serious. Si ni hapo upanga kifuani? Aisee, kumbe binti kweli anauona upanga bana. Upanga huu hapo kifuani kwa mtaalamu Mr. Kim, na binti kumbe muda wote alikuwa anauona lakini hataki kumwambia. Basi huu hapo ndio mwisho wa episode ya 3. Na leo kuna ofa kabambe ya single movie moja kali. Fanya utucheki WhatsApp kwa namba ya simu hii hapo juu ya screen tuweze kupatia single movie moja safi ya ofa kabisa bure. Na kama umeenjoy basi like na pia subscribe. Katika hii hapa sina la ziada. See you on the next one.
걔가 진짜 우리 삼촌 신부예요? 걔가 왜 우리 삼촌 신부예요?